Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Mtazamaji wa Global TV Online, hapa tuko eneo la Kimara Mwisho katika parokia ya Mtakatifu Maria hapa katika kanisa hili la Roman Catholic, ambapo bado mgogoro wa nyumba za ibada ni vuta ni kuvute. Kama unavyoona mtazamaji, katika jengo hili, hili ni jengo la kanisa ambalo tayari limekwisha chorwa mpaka alama kwa ajili ya kuweza kubomolewa, lakini vuta ni kuvute hii bado haina mwafaka. Viongozi wa eneo hili wanasema kwamba kanisa hili halibomolewi leo wala kesho, lakini watu wa Tanroads tunaona tayari wakishaweka alama kama unavyoona, ambapo ilitakiwa kubomolewa tangu tarehe 13 mwezi wa 6 2017. Lakini mtazamaji, kama unavyoona kwa mbele pale kuna msikiti ambao tayari na wenyewe unapaswa kubomolewa, lakini kama haitoshi nyumba nyingine za ibada nikisema makanisa pamoja na misikiti imekwisha kubomolewa maeneo ya Mbezi Luis, ambapo ni mbele kidogo na eneo hili ambapo tupo hapa sasa. Tutaendelea kukujuza namna ambavyo vuta hii ni kuvute inaendelea. Mimi ni Catherine Kahabi nikiwa na Amosi sambamba na Samson. Endelea kutufuatilia.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, bado tupo Kimara ambapo bomoa bomoa inaendelea, na hapa nipo na mkazi anayekaa Kimara na anayefanya biashara Kimara. Unaitwa nani kaka?
Naitwa Haji Mohamed.
Hili swala la bomoa bomoa limekuathiri vipi?
Limeniathiri sana, maana kutokana na nini kibiashara zaidi pale machinjio ya kuku tunapofanya kazi imetuathiri vibaya sana, na kwa sababu hatuna sehemu pa kwenda na mazingira kama haya sisi wenyewe tumezoea pale, umeona wateja wetu tumezoea hivyo hivyo, kwa sababu wateja wengi sana wanakuja pale machinjio ya kuku kuja kupata huduma, umeona, na huduma hiyo inasaidia watu wengi sana, na machinjio ilivyobomolewa pale watu wengi sana hawapo, hawajui machinjio sehemu nyingine ilipo, umeona, ndio kama hivyo.
Hamjapangiwa sehemu nyingine ienda kufanyia biashara kutokana na nyinyi ambao wafanya biashara wote hapa katika bomoa bomoa?
Sehemu nyingine bado Bado hatujapangiwa.
Bado hamjapangiwa? Mlikaa na serikali za mtaa za hapa mkaanza kujadili hili swala?
Viongozi, tulikana na viongozi tukajadiliana nao, wakasema swala kama hilo bado hawajatafutia bado eneo, lakini sisi tumeambiwa tuendelee kwanza kufanya biashara, umeona.
Kwa hiyo mmeambiwa nyinyi wafanya biashara wa hapa muendelee kukaa hapa hapa na muendelee na biashara zenu, lakini nyumba zote zinabomolewa.
Tuliambiwa kwanza na viongozi kwamba hilo swala walilifuatilia mpaka nanilii ngazi za juu, wakasema sisi kwanza eneo hatujatafutiwa sehemu ya nanilii ya biashara, umeona. Sisi tukaendelea na biashara zetu.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, kama unavyoona hili ndo eneo ambalo limebomolewa na hili ndo kanisa ambalo linaenda kubomolewa. Mpenzi mtazamaji, liangalia, hili ndo kanisa ambalo linabomolewa na libomolewi lote, linabomolewa nusu, na kuna msikiti pale ambao unatakiwa ubomolewe, na kuna makanisa huku Mbezi yameshabomolewa yote kutokana na sakata la bomoa bomoa. Mimi mtangazaji wako ni Samson Jeremiah kutoka Global TV Online.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 5065, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Mohamed anaingiza kule karibu.
Acha kuwa na stresi, furahia intaneti bila wasi ukiwa na Red. Ishi bila wasi na Red Relax.
Vodacom, power to you.